Unaweza kuchukua nafasi na ukaketi, lakini sijakwambia ulale. Ukisinzia tu, hii nafasi nakupa wewe uje ulalie hapa na mimi nikae. Amina. Si mimi ndo naangalia, nikikukuta umesinzia, nitatumana tu huyo huyo aje huku mbele na mimi nije niketi, ulalie hapa mbele, tukupe muda wako. Amina. Kwa hivyo uwe makini. Hakika Yesu ni mwema na ni mwaminifu na ni tumaini. Amina. Neno la Yesu ni jema na linapendeza. Muhimu ni kulibeba na kulifanyia kazi. Amina. Ndio maana nawaambia wamama, wakati utapata mafundisho uyaweke kwa kabati, hayatakufaa. Lakini unapopata mafundisho na ukayafanyie kazi practically, yale mafundisho utabeba jinsi yalivyo. Amina. Maana tuliona wale waliokoka wa kwanza, Yesu aliwamalizia akiwaambia msitende dhambi tena. Sasa iweje wewe uingie ndani ya dhambi ukiwa una ndani ya Yesu? Amina. Hapo ndipo kwenye swala nyeti. Na hayo mafundisho tumefundishwa tu mengi, tumeyasikia tu mengi, lakini ujumbe wangu wa leo hauendani na hayo. Naona leo utakasirikiwa, maana hata mimi mwenyewe nimepewa na nikakasirikia huko nyumbani, nikashindwa na huu ujumbe nitopelekaje? Maana sijawahi kusikia hapa, kusema ukweli sijawahi kusikia, lakini nimetumwa mpaka nikawa ninaogopa, nasema Yesu wangu, na kwa nini mimi unitume? Nikajaribu kubambaja bambaja ujumbe zingine, lakini zimeshindwa. Nikaambiwa huo huo. Ikabaki sasa nijitie nguvu na nijue ujumbe utafika. Kwa hivyo nisikilize kwa makini, ndio maana nakwambia leo sitaki watu wasinzie, nataka nisikilize kwa makini. Na mnenaji wa leo anatoka London, si wa kawaida, si yule unamjua, huyo ametoka mbali. Kwa hivyo lazima usikilize ujumbe wake. Na mimi nashukuru ni mama mwenye watoto wengi na mume mmoja tu ninayempenda sana zaidi. Hata inaweza kuwa wewe humpendi vile mimi nampenda, lakini yule nampenda wangu, ukiniona niko hivi, yeye amefanya jambo. Amina. Kwa hivyo ni hayo, twende moja kwa moja katika ujumbe wangu. Ni kwamba kutoa sadaka, hiyo ndio niliyopewa. Kutoa nini? Sadaka. Mpaka nikashindwa, Yesu, kwa nini nitoe sadaka? Amina. Kutoa sadaka. Na akaniambia sadaka hizo ziko aina ngapi? Mbili kwa mwanadamu. Kuna sadaka ya mwili na sadaka ya rohoni. Amina. Amina.
Sasa nikiwa na tafakari mahali pale, nikashindwa sadaka ya mwili ni ipi na sadaka ya rohoni ni ipi. Kumbe sadaka ya mwilini ni kama hivi mtumishi huyu mwimbaji anayesema nataka mkiimba mwe mna smile. Ile ni ya mwilini. Yaani unapomtukuza Yesu huo na sura ya kucheka, ya kutabasamu. Ile ndio sadaka ya mwili. Amina. Mara nyingi alikuwa akituambia hapa, jamani, kuweni na sura za kusmile, kuweni na sura za ucheshi, kuweni na viungo vya kucheza cheza. Kumbe unapomchezea Yesu, ile ni sadaka ya mwili. Ndipo anapotambua mwanangu fulani yuko mahali fulani na anatengeneza yapi. Amina. Kwa hivyo ukiwa katika hali ile pale utakuwa unampendeza Kristo. Amina. Na sadaka ambayo nasema nikaiita ya rohoni mimi ni sadaka ya kutoa mali yako. Amina. Wakati unatoa mali yako, unajua roho ina uchungu. Amina. Wakati unatoa pale, mwanadamu huanga ana uchungu wa roho. Utaona amepata pesa yake nyingi, lakini kutoa bado anaibana kabisa. Pale sasa mwanadamu huwa anakuwa na roho ya uchungu sana, ambapo sasa shetani hapo ndipo ameshikilia. Amina. Shetani ametushikilia sisi na kutupoteza katika mawazo, katika mali zetu ama katika sadaka zetu tunazo haswa za kumtolea Kristo. Amina. Pale ndipo shetani ametunasa napo. Ndiposa tuko jinsi tulivyo, tukiambiwa turuke tunaruka mpaka tuguse mabati, tukiambiwa tuimbe tunaimba kabisa, lakini kwa kutoa, hapo ndipo penye ugonjwa. Amina. Napo hapo ndipo Yesu mchana wa leo ameniambia nizungumze kuhusu kutoa. Amina. Twende katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 18. Tutaanza hapo moja. Tutaenda tu polepole, sina haraka leo.
Mwanzo mlango wa 18 mstari wa kwanza inasema, Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa heri. Mstari wa pili, akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Mstari wa tatu, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba
Usinipite
usinipite sasa mimi mtumwa wako. Mstari wa nne,
na yaletwe.
na yaletwe basi maji kidogo mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Mstari wa tano, nami nitaleta chakula kidogo mkaburudishe moyo, baadaye mwendelee, iwepo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema.
Amina. Hapa tunaona ni ule wakati wa Abrahamu. Abrahamu ni baba aliyekuwa wa imani na ni baba aliyekuwa anajua kutoa. Hapa tunaona Abrahamu akawa ameketi katika mahali kwake kwa kupumzikia wakati wa mchana. Abrahamu alivyoketi mahali pale, akaona wageni watatu wakimtembelea. Na walivyomtembelea mahali pale wale wageni, hakuwachukulia kwa ubaya ama hakuwadharau. Akawaambia, nyinyi wageni naona mumetumwa kwangu. Akasema, basi haya, njooni niwatolee maji mkanawe miguu ili mkapumzike, nami nikawaandalie chakula. Amina. Hakika mpendwa, hiyo sauti ama hayo maneno Abrahamu aliyoyapanga hapo, hata leo hii tungelikuwa tukiona wageni tunawakaribisha namna hiyo, Tungeachiwa baraka, tungepata kitu mpendwa. Lakini kwa sababu ya sisi hatuwezi kuarrange kitu, hatuwezi kubembeleza kitu. Unajua mahali kunatoka kitu mpaka uwe na roho ya kubembeleza. Abrahamu akawabembeleza jinsi walivyokuwa wametembea, akaona hawa watu wanachoka, sitawaacha jinsi walivyo, acha nikawatulize. Amina. Kwa hivyo mpendwa, mpaka ukajitulize, si wakati wa haraka haraka, wakati unaenda kutoa ama ukijua kesho nitabeba sadaka gani, tuliza kwanza, sio kurupukwe tu. Beba shilingi zako mbili unatia kwa mfuko na unakuja kanisani kutoa. Mpendwa, haifanywi hivyo. Unaanza kubembeleza roho wako wa ndani. Abrahamu akawabembelezea wale wageni. Alipowabembeleza akamwambia, kaeni katika mahali hapa ili nami niwatengenezee chakula. Amina. Akawatengenezea chakula kiwapasacho wao kukula. Hebu tuenende na maandiko.
Mstari wa 6. Basi Ibrahimu akaenda hemani kwa Sara, akasema, Himiza vipimo vitatu vya unga safi, uukande ufanye mikate. Mstari wa 7. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Mstari wa 8. Akatwaa siagi na maziwa na ndama aliyeandaa, akawaandikia mbele yao. Akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Mstari wa 9. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Mstari wa 10. Akamwambia, hakika nitarudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwa nyuma yake. Mstari wa 11. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Mstari wa 12. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Mstari wa 13. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Mstari wa 14. Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume.
Amina. Hakika hapa Abrahamu alivyowaketisha wale wageni mahali pale, neno la Kristo linasema ya kwamba akaenda hima hemani mwake, akachagua wale kondoo, wale ng'ombe walionona, na mke wake akakanda chakula mahali pale, na wale wageni wakakula wakiwa na furaha. Walipomaliza kula wale wageni wakaanza kumuuliza, mbone tuko hapa na mke wako hatumuoni? Akamwambia, mke wangu yuko ndani ya hema. Akamwambia, hakika, kwa sababu mahali kuna mtoto, ukikaa mahali pale wewe unaona dalili ya mtoto akipita pita. Lakini mahali ambapo hapana mtoto, hata meza ikifunikwa nguo vizuri itashinda hivyo mpaka wiki ijayo, unless yeye mtu mzima mwenyewe aitoe. Sasa alivyokaa mahali pale, wamekaribishwa, hakuna mtoto akuja kuangalia, hakuna nini, wakajua hapa upungufu wao, hawana mtoto. Akamwambia, hakika Sara mkeo atapata mtoto, tena si mtoto tu, bali mtoto wa kiume. Amina. Sasa pale neno linatuambia kwamba wakati unapotoa kwa hiari, wakati Na furaha. Wakati unapotoa ukiwa mtu wa ndani anaongea, pale ndipo Yesu anatenda jambo ndani ya nyumba yako. Pale ndipo Yesu anatenda jambo ndani ya ndoa yako. Pale ndipo Yesu anasimama na shida zako wewe. Amina. Maana haikuwa rahisi mpendwa. Imagine mgeni atokezee na uende kwa hema ukabebe kile kitu ambacho unakiona ni cha thamani na uwapatie wageni pasipo kuangalia kesho itakuwaje. Amina. Sio jambo hata alichukua ng'ombe ambaye angezaa wiki inayokuja, lakini akaona hii yenye mafuta ndio itawapatia hawa wageni ili mimi niangalie wageni watanibariki na kipi. Amina. Lakini sisi wapi? Umepata pesa yako unatoa kilicho kichache. Umepata pesa yako unajipangia kesho, unasema hey, kazi yenyewe imeingiliana leo, nikizitoa zote je kesho? Kwa sababu tunaangalia kesho, tumebaki vile tulivyo. Kwa sababu tunaangalia kesho, tunakaa vile tulivyo. Kwa sababu tunaangalia kesho, tumebaki na maombi mengi, lakini matendo ni machache ya Kristo. Amina. Maana tukuambiwa Ibrahimu hapa aliomba, hakuomba kumaanisha alikuwa ameomba nyuma, aliomba siku kadhaa zilizopita. Kilichobaki ilikuwa ni matendo, apige hatua, afanye jambo ili Kristo amtendee jambo. Lakini sisi ni wapi? Riba sikarimayanda. Tunaomba, imagine, lakini mwambie toa, hapo tumepoteza network. Tumepoteza network kwa sababu ya kutokutoa. Tumefanya mpaka wachungaji wanatatizika. Unajua si watu wengine wanatatizika, sisi tukikwamia mali zetu, wachungaji wanatatizika, wanaanza kwenda Illuminati. Mnajifanya tuna madhabahu, tuna madhabahu. Kumbe mchungaji alisafiri huko London, ameenda beba sanduku za pesa empty, akitarajia wewe utoe sadaka apate pesa. Amina. Tusio watu wa kutatiza wachungaji. Maana shetani amejua kanisa limejaa umati wa watu, lakini kutoa hivi hizo sadaka zikafanya hesabu hapa, kila mmoja anashikilia njia, mwingine akatoka na huku, mwingine akatoka na huku, kwa sababu ni mambo ambayo mwenyewe ukiangalia kambaye ni watoto wadogo walikuwa wanacheza, lakini si watu wazima kama sisi tungetoa. Kwa sababu gani? Tumejiweka katika kiwango cha chini, ambapo Yesu anasema ni nani atakayesimama na neno langu ili nikapate kumbariki? Anakosa, hakuna mtu. Mahali pako empty, mahali hakuna mtu. Tumebaki tukiangaliana, tumebaki tukisemezana, tumebaki tukisengenyana, tumebaki cha kubebeana chuki, lakini hatukubaki kwa kubeba na kumbariki mchungaji. Hiyo hatuna, hiyo hatuna. Na kama mchungaji hataingia Illuminati kubeba pesa, inabidi afanye kazi zake mwenyewe, awaage tu kanisa, jamani, mimi nasafiri kidogo. Kumbe kule aliko bwana nasota, hali ni ngumu nyumbani kwake, atafanyaje? Amepiga magoti akalia, lakini roho za kufunguka pesa hakuna. Abidi akatumishwe, afanye kazi, angalie jamii, ambapo tunazembea katika utoaji. Na hapo ndipo shetani alisema mtaomba kweli na lugha, mtacheza kweli na mtatembea kweli, mtafanya makongamano kila aina, lakini pesa nami nitazizuia. Ukishazuia pesa si basi hakuna mahali tunasonga, hakuna mahali tunaenda, tumebaki tukiangaliana. Lakini Abrahamu akatambua kwa kutoa na mimi nami nitabarikiwa. Tena si mtoto, mtoto wa kiume akaingia ndani kwake, akazaa mvulana, wakawa na furaha. Tena neno linasema hata miaka yao ya kuzaa ilikuwa imepitwa. Imagine. Yaani unaweza barikiwa hata miaka yako ikawa imepitwa. Yaani ukisoma andiko, yaani kule kubarikiwa kwa miaka ambayo imepitwa ni kama vile umeombea jambo kwa miaka 7 halijatendeka, siku ile hujatarajia lile jambo linafanyika. Sema amina. Bwana, yaani umeomba jambo mpaka mahali umefika mwisho, umeweka breakdown. Nasema sasa mimi nina Yesu, nitasimama na yeye. Kama ni mali yangu ninampa, kama ni fedha zangu ninampa. Hapo ndipo Kristo anapotaka kwa kusanyiko kama hili tunalojiita wateule, tunamsubiri Yesu. Wako wapi? Wako wapi?
Hakuna. Wako wapi? Hakuna. Tunatembea katika roho ndio, tunaenenda katika roho ndio, tunaomba katika roho ndio, lakini je, maombi bila kutoa yatafikiaje Kristo? Baba analala na njaa, hakufunga, amelala na njaa baba katika nyumba yake, hana chakula na ana familia, atafanyaje? We pale umetandika meza mpaka bahati mbaya mgeni akipita pia unatatizika we mwenyewe, maana hata hujui uvifanyeje. Pale mtumishi amebaki na njaa. Lazima tukaangalie, lazima tukaangalie kanisa la leo, lazima tukaangalie wapendwa, tusiwe watu wa kubebwa bebwa, bali tukajibebe na mali yetu yote, tukasimame na mali yetu ili nyumba ya Bwana isikose chakula. Twende huo Mwanzo, twende katika Mwanzo 4:3. Utasoma tu 3 peke yake.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Mstari wa 4. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Mstari wa 5. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana.
Amina. Hapa tunaona ni wakati ule wa Kaini na Abeli. Kaini na Abeli walikuwa ni washirika kama sisi venye tuko hapa. Tuko tu washirika wengi kama hivi. Sasa jifananishe wewe ni Kaini, jifananishe wewe ni Abeli, maana haya yanaendana na roho yako na kutoa kwako. Amina. Mimi nimesema nazungumzia leo kuhusu sadaka ya kutoa sadaka. Mtu atoe sadaka, na unapotoa sadaka huwa unazungumza na roho yako. Kwa hivyo jiangalie wewe leo, umesimama kwa upande wa Kaini ama umesimama katika upande wa Abeli? Amina. Kaini alikuwa ni mkulima mzuri sana na alikuwa na mavuno tu mazuri, lakini ikafikia wakati wa kumtolea Kristo, lakini Kaini akatoa vile vilivyo vibaya. Imagine zile kabeli za kutoboka zile, akazipiga gunia 3, akaenda nazo kanisani, akasema hii ale mtumishi halimi, acha kale hizi. Ona, akampelekea. Na yule mwenzake naye akachagua ndama iliyonona nzuri, akabeba akampelekea mtumishi. Na hakika Habili akabarikiwa, akabarikiwa tu kwa hilo. Kwa hivyo mpendwa, akabarikiwa. Na hapo hapo Kaini akakasirika kwa sababu ya baraka za mwenzake. Mwambie mwenzako usinikasirikie. Mwambie usinikasirikie. Ukiniona ninaringa jua ni baraka za Yesu. Mwambie ni baraka za Yesu Bwana. Lazima ujue kutoa ili ukapate kubarikiwa. Amina. Lazima ujue kutoa mpendwa. Wakati utajua kutoa, pale ndipo unafuatana na baraka zako unyo kwa unyo, na huko ukitembea na Kristo na ndani yako umeweka neno na neno lako linazaa uzima. Amina. Hata usiponipigia makofi, najua Yesu tu atanipigia mahali huko. Amina. Maana unapotembea na zawadi zako zilizonona, pale watu watakwambia yule mama siku hizi anaringa. Kwani uliniombea? Wewe unafikiri kuna jambo litenda kwa ajili yangu? Hakuna kitu ulitenda. Ni Yesu alisimama pamoja na mimi, nami nikajua hii njia ninayopitia lazima niwe wa kwanza kutoa. Ninapotoa niweke neno lake ndani, nami nikatembee na neno, nalo neno likaniweke huru. Amina. Ukikaa namna hiyo utajua uwepo wa Yesu na hutabebwa na makanisa ya kutoa. Unajua kuna makanisa wanauza hata maji kwa sababu mchungaji anabembeleza sadaka hazitoshi. Wewe unafikiri biashara kama hizo zinafanyika kwa sababu gani? Kanisa liko wanauza maji, ule mlango ule unanunua maji shilingi 50 ule mlango. Sasa 50 50 mpaka jioni, si unaona ni sadaka anapata chakula. Ametumia akili kwa kuwatapeli. Yaani ilibidi utapeli uingie kanisani ili ajisaidie apate chakula. Maana aliona akija akiwaambia ukweli tu, mtasita sita. Lakini na chupa zangu 100 pale, yale maji ni mazuri, yale maji ni mazuri. Ukioga La nyama. Hao wamenunua maji. Amina. Si umedanganywa wewe? Si umedanganywa wewe? Na ukakubali pasipo kuelewa ni neno gani litakaa ndani yako ama ni njia gani nitafuata ili nikamuone Kristo. Kristo kutembea kwa imani huwezi kumuona tu peke yake. Tunatembea na imani, tunaweka neno ndani yake. Ukishaweka neno, kaa katika matoleo yako, maana mwenyewe ndo unajijua. Toa katika Kristo. Unapotoa na nyumba ya Kristo ikibarikiwa pale, my friend, wasemaje wewe? Lazima utaona mbingu. Lazima mbingu utaiona. Lazima Kristo utafuatana naye unyo kwa unyo. Na ujapokengeuka, unasema tumeanguka kwa dhambi. Umeanguka kwa dhambi kwa sababu huna mtu anayekunong'onezea ndani yako. Lakini ukiwa na mtu wa ndani, dhambi haijafika kwa pale na kwa stop. Stop. Nimesema simama hapo hapo. Unisikize ninasema nini kutoka mbinguni. Nakwambia usiende. Nawe pale unarudi. Umepona hukupona? Tembea na Yesu na mali yako. Pale ukatambue Kristo anavyofanya kazi ndani ya mwanadamu. Pale ukatambue Kristo anavyofanya kazi ndani ya ndoa yako. Ukatambue Kristo anavyofanya kazi ndani ya watoto wako. Amina. Acheni niwaambie tu shuhuda wa ukweli. Amina. Ni wiki miezi miwili zilizopita, niko na kijana wangu tu hapa, mkubwa sana. Nikalala nikaletewa njozi kabisa. Na mimi sibali kumficha. Nikaketi na yeye nikamweleza vizuri. Akaniambia, mama, mimi hiyo sifanyi. Hufanye, hufanye. Si mimi naongea. Ni kitu nimeonyeshwa, na kama nimeonyeshwa lazima nikwambie. Amini usiamini, haikumaliza wiki moja. Wakajileta wenyewe, nikasema yes, ulikana, hilo limefika. Unaona? Kwa hivyo Kristo analeta kwanza maono. Akishaleta maono ukiyakataa utayaona waziwazi. Amina. Unafikiri jambo rahisi? Ati Kristo, Mkristo aliyesimama anguke tu kwa alianza kutenda dhambi rohoni. Yaani anzia rohoni, alianza madogo madogo, akaona hili ni dogo litapita, hili ni dogo litapita. Siku kikibaduka, my friend, utaona mchungu. Lakini wakati unaposimama na Yesu, na kama una ulinzi ndani yako na mali zako Yesu anazilinda, hakuna kitu kitatendeka dhambi kama mimi sijajua. Kama mimi sijajua. Hata mwenyewe sasa akitembea na mimi natembea makini. Nikimuuliza jambo anasema mama ni kweli. Kwa sababu anajua mimi ninajua na sijui. Imagine sijui na ninajua. Amina. Na sishindi kwa nyumba. Wao Yesu ameanza kuniogopa, maana anasema mama yetu vipi mbona tumuelewi? Yaani sishindi na wale anayofanya mimi najua hata kabla sijaambiwa. Amina. Na wakikataa kuna mtu anatuma ujumbe kwa ajili yangu. Anaambia mama tulia. Angalia ABCD anatumwa. Na mimi sikani na waite nasema umeona? Haya yamewekwa waziwazi. Kwa sababu mlikataa Roho Mtakatifu wa Mungu, sasa mnajidhihirisha mbele yenu. Kwa hivyo mpendwa, ukiwa umeweka Kristo ndani yako na mali yako imekuletea ulinzi, na unapokaa katika hali ya ulinzi, nyumba yako hakuna mdudu mbaya ataingia. Lazima utalindwa. Lazima utalindwa. Lakini lazima utoe. Mimi nitakwambia hivi. Lazima ufanye nini? Utoe. Niko na shuhuda mama mwingine pia. Huyo mama alikuwa bwanake ni mlevi ajabu. Na alikuwa ametamani kununuliwa shamba kubwa. Anunuliwe tu plot ajengewe. Bwanake ana pesa, ni mlevi. Asa yule mama akaangalia mtumishi Ezekiel. Yale lete pesa, lete pesa. Nalinda ndoa, nalinda ndoa. Yule mama akabeba 10,000. Imagine. 10,000 dhiki iliyomkasirisha rohoni mwake. Akachukua 10,000 zake akaenda kumpatia mtumishi Ezekiel pale. Amini usiamini, mama sasa amenunuliwa plot na bwanake, amejengewa. Si unaona? Imagine 10,000. Na yule mchungaji anasema kweli, ukiona jambo lako limezidi, toa 30,000 nani? Toa 100. Wanashangilia kwa sababu Mungu wao ni wa maelfu na wanatoa. Unaona? Na wanatoa. Kwa nini we hapa mtumishi anakuambia ni siku ya kutoa sadaka za shukrani? Eti jambo limetangazwa wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, mtu Jumapili anakuambia amesahau. Ukiangalia akili yake ni nzima. Wewe uko normal kweli?
Hapa tafadhali usinibebe, naongea tu. Ninaongea jamani, sije ukanibeba. Huyu yuko sawa kweli? Ni hataki. Amina mtumishi. Mtu kama huyo huwa hataki. Amekaa siku hizo zote, siku ile ya kutoa hataki, anafuata njia zake. Ukiambiwa kuna mchango wa kanisa, unajua kama unataka kubarikiwa zaidi, acha niwaambie, baraka zaidi za mwanadamu zinakuja wakati wa mchango, haswa mchango wa kanisa. Mimi napenda sana kama kuna kitu kiliniinua ama kikanitetea ama nikaekewa msingi usiotingisika. Unajua kuna misingi nyingine inatingisika ovyo ovyo. Hii misingi nyingine inatingisika kwa sababu ilijengwa mahali sipo. Lakini ukiwa na msingi wa Kristo uliojengwa na ukathibitika, kuwa mtu wa kutoa katika hizi ninioni michango. Ukiambiwa leo kanisani kuna mchango, fanya bidii, jikaze, na ikiwezekana rauka upate baraka za mwanzo. Jikaze na rauke ili usimame mahali pale. Unajua wengine wanaona eti kuchanga lazima pesa. Weza kuwa huna pesa, lakini makofi yako yakabariki watu wote kanisa nzima. Amina. Matendo yako yakabariki watu wote. Jamani, yaani ukae eti ni siku ya mchango, sina pesa mimi siendi kanisani, unakwepa. Wanafikiri ukikwepa unakwepa na mimi? Mimi nakuja na natoa nilicho nacho. Utaona watu wanasukumana, toa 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 toa. Lakini pale ukiwa pale, mtumishi wa Mungu akisimama mahali hapa akisema barikiweni, unajua baraka zinaingia kwa wote. Yaweza kuwa mimi nimetoa, lakini ndani mwangu si kuachilia neno. Liko hivi hivi, roho yangu bado yatingisika. Na kumbe roho yako iko sawa, ile baraka ingenipata mimi ikakupata wewe. Hiyo ndivyo Mungu anavyotufanya. Hivyo ndivyo Yesu anavyofanya. Kwa hivyo usiwe katika mtu wa kukosa kosa siku za michango. Nataka kuamsha kitu pale. Wakati wa kuchanga inatakikana kanisa lijae kuanzia kule, hata kama ni viti tuongeze, kwa sababu ni wakati wa kubarikiwa kwetu, ni wakati wa kunenewa na roho ya ndani. Unafikiri kutoa rahisi? Umepachapa kazi peke yako kule, umelipwa na kimadharau, alafu hapo jotoe tu kirahisi, eti kikapu kiwekwe hapa. Kikapu tu tena kiko hapa mbele, utoke kule na pesa yako wapi uweke. Yesu ndani yako, hautakuwa kama Kaini. Hautakuwa kama Kaini, my friend. Utaitwa mbarikiwa kupitia na vile unavyotoa na jasho. Ukitoa kwa nguvu, naye Kristo atakubariki vile vile. Lakini unapojibana, naye Kristo anakubana na wewe. Atasema yule ndugu ana neno ndani yake, ana kila kitu. Sasa mimi pale simtoi, ninamtumia afundishie wenzake. Unajua Yesu si rahisi kutoa mtu. Utasimama pale pale, lakini wenzako wanakuwa wewe kichwa uko pale, uko pale. Kumbe sababu ni hiyo. Kwa hivyo my friend, lazima uwe mtu wa kutoa. Twende katika kitabu cha Mambo ya Walawi, kifungu ni cha 27 mstari wake wa 26.
Mambo ya Walawi mlango wa 27 mstari wa 26 inasema, mzaliwa wa kwanza tu katika wanyama aliyowekwa kwa mzaliwa wa kwanza kwa Bwana. Mtu yeyote hatamweka kuwa mtakatifu, kama ni ng'ombe, kama ni kondoo, huyo ni wa Bwana. 20.
Amina. Maliza hapo. Hapa tunaambiwa wale waliotutangulia, kila mzaliwa wa kwanza, kila kilichozaliwa cha kwanza kwa mali yake, walikuwa wakitoa kama sadaka za Kristo, walikuwa wakitoa kama sadaka za Yesu, walikuwa wakitoa kama dhabihu ya kumpendeza Yesu. Kwa hivyo mpendwa, wajiulize katika ile kazi unayofanya, ni kitu gani unamtolea Kristo kama sadaka? Ni mambo gani unamfanyia Kristo kama dhabihu takatifu inayompendeza?
Yeye. Ni mambo gani unafanya? Kwa hivyo mpendwa, lazima usimame na mali yako, lazima usimame na njia zako, lazima usimame na utakatifu. Roho wa Yesu akiwa ndani yako, utasema yale mambo ambayo stahili kusema mbele ya watu, si ndio? Na neno la Yesu likiwa ndani yako, utatoa kama vile hujawahi toa tena. Amina. Kwa sababu umeweka Kristo ndani yako na mali yako yote. Pale hutaona kinyongo wakati wa kutoa, hutaona shida, ama hutaruka ruka miezi kwa sababu ya kutoa. Utatoa kulingana na moyo wako venye ambavyo unastahili. Kama wenzako walitoa wa kwanza, kwa nini wewe usitoe? Wewe unafikiri kanisa linaendeleza bila pesa? Tukae tu hivi tusitoe sadaka, tujisajili sote 20 20. 20 20 tu kila mtu atoe. Wewe unafikiri tunaenda wapi? Hatuna pa kwenda. Lakini tunapokaa na kujua nyakati na majira, ujue wakati huu. Imagine kama wakati huu unga ni pesa ngapi unga? 130. Unga ni 130, wewe unatoka nyumbani kwako na 20 bob. 20 bob. Unakuja angusha hapa kama sadaka. Ta, unaondoka. Mwe watu kama 10. Hii kanisa itakuwa kanisa kweli? Watu 10, watu 10 mtakuwa mmebeba 100. Hiyo 100 hata haijatosha kununua unga. Watu 12 ndio mmenunua unga na mboga. Waona? Sasa lazima ujue ni sadaka gani nitabeba kwa wakati gani. Ndio maana Biblia inasema unaendanga na wakati. Mtumishi wetu sije akateseka na njaa mpaka akaanza kutuambia kuna uzwa mafuta hapo. Au mafuta ukijipaka basi ile ni utapeli, inahaja gani tumie njia ambayo sio? Si tuko katika kiroho. Na kama tuko katika kiroho basi sisi tuenende katika roho. Ukajua huu ni wakati gani na ni stahili nibebe sadaka kiasi gani. Hiyo tu peke yake inatosha. Kwa sababu sisi kama wateule na tunatembea kama wateule, wale wakivaa nguo fupi, sisi tunavaa nguo ndefu, wale wakitoa sadaka nyingi nyingi, na sisi tunaenda na kiwango chetu. Amina. Lakini kisishuke ya kwamba ubebe 20 bob. Imagine. Mfuko wa kanisa unalia, si mimi. Nimekwambia jumbe nimepata mwenyewe kwa naogopa. Maana hali ni hiyo ya 20 bob. Na leo nimekanyagwa mimi mwenyewe vinavyoniona. Mfuko uko empty. Mfuko hauna kitu. Kwa hivyo lazima tujiangalieni. Tuenende katika wakati na nyakati penye ziko. Kama unga ni 130, kwa nini usibebe kama 150, 100 hivi mnakuja kuweka katika kikapu? At least nao wapate chakula. Na pale Roho atatembea na sisi. Hata tukisimama hapa nikiimba nikisema nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika, tuimbe nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika, kweli nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika. Asa nikiwa hapa nikisema nimo ndani ya Yesu nabubuchika, pale mtumishi naye ameshiba. Amina. Ama mtumishi amepiga kiwi. Amina. Ama tutakuwa na japo hatutoi hizo mapesa mengi mengi kama wenzetu, basi mtumishi wetu aje hapa madhabahu na slippers. Hiyo ndio tunataka jamani. Ha? Si lazima niang'are kidogo. Atang'ara vipi? Kama unga ni 130 na full suit, si ni 2000 ama 4 hivi. Atanunua na nini? Na yeye kila siku anakuambia mimi sina kazi, niko pale tu mimi nasoma neno. Yaani anakuambia tena, anakuambia mahali maskani yake. Maskani yangu ndio hii hapa. Mimi kazi yangu ni kutafuna neno. Wewe unafikiri akitafuna neno na yuko na yule mjunia mdogo, yeye naye yuko humo. Mambo ya mwilini lazima tuyafanye. Mambo ya mwilini lazima tukule na tukunywe na tuvae. Na atavaa nini kama mtumishi ana njaa? Atakula nini kama kikapu hakina kitu? Atafanya nini kama kikapu kiko empty? Kwa hivyo tusiwe watu wa kujisifu kwa nje, lakini mtu wa ndani hamna. Hata mtumishi kuja kuhubiri hivi hapa anaogopa. Si ajabu akali anaogopa. Si ajabu ujumbe alipata kitambo na yeye.
Lakini anashindwa atakuja hapa kuhubiri vipi? Inabaki anamezea. Akija hapa tu, kaeni katika kiroho. Utakaa kiroho na chakula wewe? Ha? Kaa katika kiroho, maana Yesu anasema tukae katika kiroho, tutembee katika roho, tufanye vitu vyote katika roho. Lakini mwili nao, tumbo nalo, sabuni nayo atatoa wapi? Na yuko pale anatafuna neno. Lazima tuangalie nyumba ya mtumishi inafanana na nini? Nyumba ya mtumishi inakaaje? Nyumba ya mtumishi iko vipi? Amina. Lazima tuangalie wapendwa. Tumekuwa tukijibeba, ametufundisha kiroho mpaka sasa hivi kichokoza mtu na kutupa mstari wa Biblia kabisa. Hapa kuna wateule, kuna wateule hapa cha mchezo. Ukimwanza unaona vifungu kama vitano umeviweka standby. Hauna hata kutoa out of topic. Kwa sababu gani? Tumepata mtumishi anayeboresha mtu wa ndani. Na kama tumepata mtumishi anayeboresha mtu wa ndani, je, yule mtu wake wa nje ataboreshwa na nani? Si ni sisi? So jipigie makofi basi kama unajitambua ni wewe. Kwa hivyo mpendwa, si rahisi. Hata mimi mwenyewe nimejigonga by the way. Usinione hivi. Kwa sababu ile mama leo anatushambulia sisi wazee. Mimi niko ndani na kwamba chumba nilipewa nikiwa nalia. Nikajaribu kubambanya bambanya, lakini havikuwa pia. Nikasema Yesu, madamu umenituma, acha nitumike. Sijui kwa nini umenipa ujumbe na sijawahi kusikia. Sijawahi. Sijawahi kabisa. Hata mimi naomba kama nimewakwaza wapendwa, mniwie radhi na mnisamee, lakini tunaenda nalo hivyo hivyo. Twende katika Mithali 3:9. Mimi lazima leo nitoboe toboe tu nipondoke hapa. Muda uishe paondoke. Ubebe na neno la Yesu na utembee na Yesu. Amina. Mithali 3:9.
Methali mlango wa 3 mstari wa 9 inasema, Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Amina. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Si mimi ninaongea ama si Ezekieli huyu? Sije mkasema tu mwana Ezekieli. Si uzimaji ni wala njugu hapa. Hapa tunaenda na neno. Hapa ni neno, upanga kwa upanga. Tunanoana kwa upanga, maana na Mungu ni upanga, hata mimi ninanipenya, lakini kwa hivyo twende nalo. Tufanye nini? Tumheshimu Bwana kwa mali yangu yote. Amina. Kwa hivyo ninaposimama hapa nikisema Yesu ni Bwana, hakika Yesu ni mwema, je, nyumba yangu inajua? Je, nyumba yangu inajua kule? Inajua. Maana wale walioingia Illuminati wanasema ya kwamba wakati mteule anapoomba hata nyumbani kwako, umesimama na maombi unaomba pale, ukiwa kweli umesimama katika roho na kweli na mali yako yote, yale mabati ya nyumba yako hayasongelei. Amina. Mabati ya nyumba yako hayasongelei kwa sababu umekaa katika hali ya utakatifu na mali yako. Amina. Lakini kama watembea na Yesu legelege, utabarikiwa hapa kanisani, ukifika kwa nyumba vita navyo vimesimama. Maana mali haziko. Kifika pale watu wanazozana sababu ni mali. Oh, watu wataosha vyombo. Tena ni vyombo, hata si mali eti ni pesa. Wewe ndio utakayeosha vyombo, wewe ndio utakayeosha vyombo. Hilo linakuwa kazi mpaka chakula cha mwili hakipikwi kwa sababu mali haziko katika uzima. Wamebeba tu roho peke yake. Wamejisahau ya kwamba wakifika nyumbani mwao wako katika mwili. Amina. Kwa hivyo mali zetu lazima zikamtukuze Kristo. Mali zako lazima zikamtukuze Yesu. Mali zako lazima zikatambue Kristo ni nani. Unapokaa katika hali ile, Yesu hata hutamshika kama kipande cha papa, utamshika kama Yesu mwenyewe. Lakini kama unamshika Yesu kama kipande cha papa, maana hutoi wewe, hutoi katika ibada kosi. Yaani unajua kuna mtu huwa yuko fani.
Katika ibada hakosi 24/7, yeye yuko hapa, lakini hatoi, anakujanga tu, anakujanga tu. Lakini nakwambia beba hata kama ni shilingi 5 ukaifungue nyumba yako. Beba hata kama ni shilingi 10 ukaifungue nyumba yako. Usiseme huna na ukawa huna kabisa, ile huwa ni mbaya. Amina. So unasikia kuna mama anatoa 10,000 10,000 huko, wanatoa 10,000 kwa ajili ya nyumba yake na mume wake, na mama alivyotoa akafanikiwa. Na wewe ile mambo nayaona ni magumu kabisa. Umeomba mwaka jana, mwaka juzi, umetembea na roho, unaongea na lugha, unacheza kama Yesu mwenyewe, lakini mbona haviwi? So toa tu pesa, toa sadaka, mtumishi akuombee ufunguke. Toa, toa, weza toa kwa njia nyingi. Unajua ukisikia kutoa, wengine wanasema nitoe nimtolee mtumishi. Waweza sema mimi nimesimama mwaka huu nitatoa 10,000 kwa ajili ya vyombo. Amina. Sasa ile 10,000 ukitoa kwa ajili ya vyombo, vyombo vinavyopigwa mahali pale, naye Kristo kule anatakasa nyumba. Amina. Wakati unapotoa kitu kigumu kwa wakati mgumu, utashinda. Lazima utashinda. Amina. Niko na shuhuda. Wakati nikiwa na ndugu, si tulikuwa tunapenda kutoa tu. Ona hizi keyboard yuko nazo mbili alinunua mahali kwengine. Na tulikuwa tunapenda tu kutoa. Na kutoa kwake mpaka leo hii sisi tunaishi jinsi tulivyo na hakuna shida ambayo imesimama ndani ya nyumba yetu. Kwa sababu ya Kristo tulikuwa tumeweka misingi iliyothibiti ndani yake. Tuliweka misingi iliyo imara isiyotingishika na shida za dunia. Unajua unaweza kuweka misingi ndani ya nyumba yako hata shida za dunia hazitatingishika. Yaani wakati wanadamu wanasema haiwezekani, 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 pale kwa sababu ulijengwa katika mwamba, Yesu anawapatia muda. Unajua Yesu naye ana muda wake. Anasema acha niwapatie muda wahanyehanye kiasi cha miezi 3, lakini ule wanne unaokuja watafunga vinywa vyao. Lazima watafunga vinywa vyao, maana mimi sitakuacha. Ulinitumikia na mali yako yote, nami ni wakati wangu wa kurevenge nyumba yako na kuitengeneza tena. Ukiwa namna hiyo, basi unaishi vizuri. Kuwa mtu wa kutoa, uwekwe misingi thibiti. Kuwa mtu wa kutoa, uwekwe imara. Lakini kwa bambanya bambanya, takuja bebwa na maji wewe. Maji atakuja kubeba mwenyewe, maji tu si kitu ya maana, maji. Shida ndogo ndogo zitakufanya ukwepe, lakini wakati utasimama na misingi thibiti, umtolee Kristo mpaka wakati kikiumana, unamwambia Yesu, kumbuka. Mimi tena sikuwa na maombi magumu pale, maana ujana wangu wote nilimtumikia Yesu. Mambo yalivyokuwa yanayumba yumba, siwezi, niko katika chombo linayumba. Nilimwambia Yesu, kumbuka. Kumbuka toka ujana wangu. Nilitafakari nikali ujana. Kumbuka toka nikiwa kijana mpaka wakati nimefikia. Yesu, najua hautaniwacha. Ni muda tu unawapatia chance yao, lakini najua ukinikumbuka nitaishi vizuri. Amina. Naye hakukawia, akakumbuka, ndiposa niko jinsi nilivyo, kwa sababu si njia nyingine, si kwenda kwa mganga libarikiwe, si kwenda kwa mapasta zetu barikiwe, ni kwa ajili ya kutoa. Toa tu. Unapotoa, Yesu atakuwa pamoja na wewe. Unapotoa, Yesu anasimama na wewe. Unapotoa, Yesu anasimama na mke wako. Unaweza kuwa na watoto visirani, mpaka mwenyewe anasema, hey, hawa watoto mahali imefika nitafanyaje? Mwambie Yesu, nimekuachia wewe kupitia hawa watoto. Hawasikii. Toa tu pesa hii 100 ni ya fulani, ni ya fulani, ni ya fulani. Hii sadaka ni kwa ajili ya watoto.
Unaombea ile pesa kabisa. Nakuja na mwambia mchungaji, takasika. Ona? Sasa itakuwa ile pesa inapoombewa inanena kitu ndani ya jamii yako. Hata kama hasikii vipi, yule mtoto Yesu ana uwezo wa kumbadilisha tena. Ana uwezo wa kumbadilisha tena. Kila jambo lina uwezo la kubadilishika tena kwa sababu Kristo yuko ndani yako. Ndio maana mtumishi aliyesimama hapa akasema, wewe kama mama unatembea na roho, unafanya vango zako ndefu za imani, lakini mtoto wako maajabu anasonga. Wewe mama mwenyewe ndo unakaa na msuko ule mtoto haswa. Chwa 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 chwa. Na wewe umenyoa. Sasa pale unatufundisha nini kama sisi? Unajifundisha nini wewe kama mama? Kumaanisha mbegu yako, mti wako ndio ulio bora, lakini kwa watoto wako unaupuza. Hupalalii wewe. Mama mzuri hupalalia watoto wake. Kile unachokifanya kama mama, acha watoto wako wakuige. Amina. Usiwe mama kurukaruka bwana. Eh? Usiwe mama kupenya penya vikona vingi ati ushikiki. Huwezi kuwa ushikiki kwa watoto. Hakuna mama mwenye akili timilifu hashikiki kwa watoto wake. Pata muda, pata nafasi, keti na watoto wako, ongea nao. Ikiwa maandiko yenyewe tumesomewa asubuhi, Mithali 10:10, Mithali 10 mstari wa kwanza. Mtoto akiwa na busara ni wa baba, lakini mtoto akigengeuka huwa ni wa mama. Kwa sababu mama huchukua muda na mtoto. Hapo tu ni ukweli. Mama huchukua muda na mtoto. Ndio maana hata andiko mimi nikiwa vile huwa nami nalibeba likiwa la kwangu. Hupata siku mbili tatu siendi kazi mimi. Nasema kazi simama, acha nirudi mama. Nikae kwa nyumba niangalie watoto wangu tunaishije. Hawa nikiwaacha tunaishije? Amina. Lazima kama mama ujukumike, lazima kama mama ubebe umama wako, na kama mama uwe mwepesi wa kutoa. Acha niwaambie wanaume si wepesi wa kutoa. Mwanamume si mwepesi wa kutoa. Wamama muwe wa kwanza kutoa. Mama ukipenda kutoa, hata mume wako naye atatoa. Amina. Lakini mama ukigairi, basi Bwana ndo kabisa anasema kanyagia hapo hapo. Kanyagia hapo hapo hapo. Lakini mama ukipenda kutolea Yesu, hata mume wako atatoa. Lakini kama unasema ukiomba sadaka nakwambia sina, basi unasema kama huna basi acha niende. Utamzoesha vibaya. Utamzoesha vibaya. Omba sadaka na mapema. Mimi sadaka yangu wakati niko na ndugu nilikuwa naiomba mapema mimi. Jumanne ameondoka kazi Jumatatu hapa. Jumanne haya sadaka yangu na mapema. Ananiandalia yangu ya kwangu kanisani tumalizane. Haya mengine tubambanye. Maana mtasikia hapo hatuna tubambanye. Haya sasa siku zingine tubambanye, lakini mambo na kanisa mimi nishamalizana nayo. Usikubali mpaka mfuko wa kanisa ukawa wa kubambanya. Usikubali. Unaleta mfukara ndani ya nyumba yako. Unaleta kengeufu ndani ya nyumba yako. Unaleta roho za mawaa ndani ya nyumba yako kwa sababu ya kubambanya mfuko wa Kristo. Hata usiponipigia makofi mimi sina shida. Nimekwambia hata mimi ninaliwa hivyo. Nimekwambia hata mimi ninakatwa katwa. Tena bahati ujumbe umekuja hata mtumishi mwenyewe hayuko. Sijui ningesemaje. Maana sema unaongea sana na wewe wa kwanza. Nafuu hayuko. Nafuu hayuko. Yuko kiroho, lakini angekuwa pale kimwili amekaa ningekuwa kazi. Angesema ujumbe venye unautoa na wewe ndio wa mwisho kabisa. Ningekuwa vibaya, lakini sasa tunashukuru ujumbe umetoka wakati unaofaa. Yeye hayuko na umetoka. Kwa hivyo wapendwa, lazima tukubali. Lazima tubadilike. Lazima tukabadilike. Mali zetu zizidi kumtukuza Kristo. Amina. Heri kutoa kuliko kupokea, Bwana asema.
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 Heri kutoa
Waebrania, namalizia tu hata msinikasirikie. Waebrania 11 mstari wake wa 4.
Waebrania mlango wa 11 mstari wa 4 inasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Amina.
Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena.
Amina. Hapa neno tu linasema waziwazi. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali ananena. Amina. Si ndio vizuri? Imagine waonaje wewe? Umeacha watoto yatima, hawana mwelekeo, lakini ukiwa kwa kaburi umelala, watu wanakukumbuka kwa jema. Wanasema hakika yeye alikuwa mwanamume. Wanafikiri kazi rahisi hiyo? Wanafikiri kazi rahisi kutoa? Kaini amelala, lakini bado ananena katika roho. Hata leo hii tunasoma neno lake, bado angali ananena. Na Kaini wa kwanza ni wewe na mimi ambao tuko hai, inatupasa hata tujapolala. Amina. Tujapolala, wale unajua sisi katika hii imani tulionao huanga tumekataliwa. Hii imani tulionayo tumekataliwa. Yaani tuna vita na ndugu zetu, tuna vita na jamii zetu wale wa karibu. Amina. Hata yule dada namshangaa akisema amekataliwa na yeye, lakini mimi najua alikataliwa wa kwanza. Amina. Mimi nilikataliwa zamani tu, hata sasa nimezoea. Maana toka hao yatendeke yote sijaona mtu hata mmoja kunisongelea. Kwa sababu niligairi kumpeleka bwanangu hospitalini, nami majuto nzima nitabe. Ni hiyo ndio niliambiwa. Alikuwa tukimwambia tumpeleke hospitalini mumewe hataki. Eti imani imani, imani imani. Au huyu amekufa na alikuwa kazi, acha tuone atakula nini. We, hapo panahitaji extra bonus ya imani. Acha mchezo wewe. Panahitaji extra bonus ya imani. Na wakaniacha kweli. Hawakutuma please call me, wala kupiga simu, wala kuchukua hatua ya miguu kufika. Ona machezo. Nami nikamwita Yesu. Nikamwita Yesu mahali pale. Ndiposa Yesu akatimiliza ile andiko. Akasema kama Kaini amelala na imani yake inanena katika dunia, hata huyu ndugu amelala, lakini imani yake lazima itakumbukwa huko. Ikabakiwa forward, ikarudishwa nyuma memori zao. Nakwambia walibaki na mshangao mpaka leo bado wanashangaa, hawajui ni kitu gani kilitendeka. Hata mimi ukinieleza sijui ni kitu gani kilitendeka. Niliona miujiza wa Yesu ukinifuata na mimi, na ni kwa ajili ya kutoa, ndipo Kristo atakuwa na ushuhuda ndani yako. Amina. So jipigie tu makofi jamani. Kwa hivyo nikikuzungumzia kuhusu kutoa, si wakati wa kulala. Nikikuzungumzia kuhusu kutoa, si wakati wa kusitasita roho yako. Toa ni kwa ajili ya jamii yako. Maana hivi venye tumeachwa, wakati limekukuta na wewe, yule madam uliye naye amesimama, ama yule ndugu uliye naye amesimama, ama atakuwa kutapatapa tu sasa. Vinyumba hodi, vinyumba hodi, mpaka mwisho anaingia mahali sipo, kwa sababu ya mambo ya dunia, ameona kubadilikiwa. Maana pale utaona dunia imekuwa giza, alafu sasa mwangaza ni utafute, nina kugharimu mwenyewe. Hiyo si umeambiwa hapa, kuanguka wokovu ni rahisi. Naweza anguka hata leo hii nikitoka hapa, lakini kurudisha unahitaji gharama extra bonus ya imani. Na ndivyo hivyo hasa wakati utakapomwacha yule mwenzako, ile blackout itakayokuwa ameipata, wewe ulimweka katika misingi gani? Jiulize. Je, ulimweka katika misingi ya kutoa? Je, ulimweka katika misingi wa imani? Je, ulimweka katika misingi wa aina gani? Ili asimame tena. Kusimama tena si mchezo. Kusimama tena si mchezo. Na huo ndio wokovu tunaotafuta siku ya leo.
Songa, je, utasimama tena ama shida zikikushika ndo nakwepa? Na kule tayari tumekataliwa. Shida ni venye huko nyuma tumekataliwa. Nyuma hatuna pa kwenda. Hatuna pa kwenda hivi tulivyo. Tuko vile tulivyo. Tumeblokiwa kila mahali, tutafanya nini? Kwa hivyo ni damu ya kutoa ikae ndani yetu. Nahimiza tu wapendwa, tutoe. Tufurahie wakati tunapotoa. Tufurahie wakati tunakuja hapa kutoa sadaka zetu. Utakuta wengine wanakuja hapa sura ngumu kweli, amenunia kuanzia kule. Na si kwamba amebeba 200,000 ama amebeba 20,000, Ikienda sana shilingi 50. Basi sijui amepiga budget, ningekuwa nyumbani kwangu ningekula siku mbili sukuma. Ameleta sura ya kazi kule. Huku wimbo unaendelea tu. Unaendelea kija kibwaga, huyu anaenda chooni kabisa. Yaani anachanganya kana. Wewe unaona ajabu jamani. Yaani akija amenuna, akiangusha hapa, sijui uko mbele anaenda kunungunika tujui, anachanganya kabisa huyo chooni. Hasira kamtoka, maana huyo kuchukua shilingi 50 basi ameshikwa na mikojo tayari. Imagine distance ya pale mpaka hapa. Eti amesikia mkojo na ni 50 bob. Amekuja ameweka, anaenda kojoa, ndo arudi akili timamu kwa kanisa. Asikize ujumbe, tunatembea na Roho. Yes, hapo ndio inapokanyaga. Tunatembea na Roho. Yesu anatupenda, Yesu anatujali. Atakujali kabla hujamtolea mali yako. Anakuogopa. Ukija kanisani kunanyenyekea, ni mtakatifu mimi, ni mtakatifu mimi. Lakini ukiwa kwa nyumba, we simba hawa watu siwaone hivi. Wanaume ni wabaya. Waone katika kanisa. Utamwona ananyenyekea kabisa. Ananyenyekea, lakini manyumbani mwao wamekuwa kuwa simba. Ndivyo hivyo mteule naye anayepotelea pale. Amina wazee. Hiyo iko. Wewe kama ni wewe mzuri ni kwako. Wewe kama mzuri ni kwako. Ndio maana maandiko akasema kuna Kaini na Abeli. Wewe kama ni Kaini ni wewe, wewe kama ni Abeli ni wewe. Kwa hivyo lazima tujiangalie wapendwa. Tuko katika hali gani? Tuko katika kufungu gani? Tusiache mambo eti takasika takasika. Tumetakasika mara ngapi hapa? Si mara nyingi tu. Kila mahubiri ni utakaso. Kila mahubiri tembea na Yesu. Kila mahubiri badilika. Tunakuwa gairi ya kubadilika kwa sababu hatutoi hata thamani yetu. Hatutoi pesa zetu. Tumebadilika lakini mchungaji haoni mabadiliko. Tumebadilika lakini mtumishi analala na njaa. Tumebadilika lakini mtumishi hali ni ngumu. Sasa sisi tunatembea na Roho lakini yeye bado anatembea akiwa na shaka ndani yake kwa sababu hana chakula na maskani yake ni pale. Mimi nashukuru maskani yake ni ile pale. Pale hapana mtu anamlipa mshahara, anakuangalia wewe na wewe nawe hutaki kutoa. Maneno yakikuzingira yakiwa mengi unajibaiba. Watafuta 5,000 wakimbilia kwa wataalamu akina Ezekiel ndio ombewa. Wafuata maombi gani ya pesa nyingi? Zikaliwe bure na imani yako tu na ile pesa ulionayo tu. Ukija ukimtolea Bwana, naye Bwana atasimama na wewe. Amina. Twende katika kitabu cha Yohana, nitamalizia hapo. Yohana 3:16.
Yohana Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amina. Hapa napo Mungu naye akaona si vyema mwanadamu akapotea, na akajua sasa huu uhusiano wangu mimi na huyu mwanadamu nitafanya nini? Unajua hapo ndio tunasahau sisi. Tumeimba hii nyimbo kama chorus, tumefanya mjadala mengi kuhusu kifungu, lakini ukibebi katika roho yako ya ndani, hubebi katika mtu wako wa ndani. Yesu akaona mwanadamu ndio ameniasi, na asingeniasi niliumba mwenyewe. Unajua kuna kitu kizuri kama utengeze mwenyewe alafu kije kikuudhi. Yaani alimwambia Adam, acha nikutengenezee msaidizi. Akamtengenezea. Tena hapo hapo wakamuasi. Yaani kitu umetengeneza na mikono yako mwenyewe alafu tena wakuasi. Akasema watu jamani, nitawabebaje? Nitawachukuliaje? Na sitawaacha jinsi walivyo.
Walinipotezea muda wangu Bwana, nikawaumba. Huyu hata nikampa usingizi akalala maradufu ili nimuumbie msaidizi. Halafu anakuja na niasi mimi. Nitafanya jambo hao. Sitawaacha watembee tembee hivi. Hizi roho sitaziacha zipotee. Akatafuta mwana wake tena wa pekee, mtoto mmoja wa pekee yake, akasema huyu atakuwa sacrifice ya hawa watu. Hebu pigia Yesu makofi. Akatoa kitu ambacho kina uchungu ndani ya Kristo. Mpaka leo hii ukiona unamhadaa akiwa kiti cha enzi anatoka na machozi. Huyu mwanadamu ni vipi? Mimi niliyegharamika kwa nguvu zangu zote, kwa akili yangu yote, mpaka nikamtoa hazina yangu peke yake ili akapate usaidizi. Leo hii wananikana. Leo hii kutoa hizi pesa ndogo ndogo, lakini Mungu nani wa ajabu. Imagine anakupa wewe 5,000, alafu Mungu anakuambia mwenyewe chagua mwenyewe utalipa ngapi? Pale sasa mwanaume anakuja taki mchezo kabisa, eh? Amejaza hela, hata mke wake anajua leo mali si pabaya bana. Leo anazo, kwa nini siseme? Anazo. Kwa hivyo mama naye anajua kumhandle. Usiwe bwana amekuja akionyesha tabasamu anazo, wewe unasinzia sinzia, shauri yako. Lazima ujue mitego. Ujue mitego? Mitego ni muhimu. Amekuja nazo elfu zake 5 ngapi hizo? Sasa pale roho yake namuuliza, nikatoe ngapi? Shetani naye amekaa hapo kwa meza, anakuangalia. Maana shetani hataki kukaa chini. Yeye ukizihesabia kitandani anakaa hapo katikati, anasema hapa ndipo napotaka. Yuangalia kote kote. Mwingine anasema ai. Bibi anaanza kusema sasa ukampa 1,000. 1,000? Wajua zatoka wapi wewe? Wajua zatoka wapi? Mwanzo ndio kanifanyie change, anaanza kwa mkali. Nini kanifanyie change kwanza? Alafu tutakuja tuzungumze baadaye. Tayari amekamatwa pasipo kujua. Zinaenda fanywa silver, kumaanisha amekamatwa pasipo kujua. Na hivyo hivyo ukija pale tena hakuna mazungumzo. Mwanaume akishakamatwa hakuna mazungumzo mengi. Ukizileta zile change anakuambia zako ndizo hizi basi. Usiulize tena. Wapewa zako na ndio ni basi. Usiulize tena. Enda kanisani uulize jioni takula nini, atakujibu tena kwa mara ya pili. Lazima ujue. Na pale maji Yesu alitoa kile kilicho bora, mwanawe wa pekee akamtoa awe sacrifice kwa watu wote. Kwa nini usichukue kile chako kizuri unachoona ni kizuri ukamletea Bwana? Ukasema leo kanisa watanitambua kwa sadaka, leo nitaongoza, maana natoa sadaka elfu zangu mbili pale. Mtumishi akiangalia, leo ni kuzuri. Kwa sababu gani? Inapendeza Yesu. Na unapotoa vile, hata bila kuomba mengine yanatendeka yenyewe. Bila kuomba mambo yanatendeka yenyewe. Bila kuomba vitu vinatendeka vyenyewe. Amina. So chukua mfano tu kwa yule dada Jumapili alivyosema. Akawa kila siku anampelekea mtumishi sukari kilo 1. Akipeleka anasema ni bati amenunua, na ikawa ni bati. Akipeleka anasema nimejenga, akawa amejenga. Kwa nini sio mfano wake? Na hiyo imani iko wapi saa hii? Ama ni imani yetu ni ya rohoni? Imani yetu imebaki ya rohoni. Maana kama imani yetu ni ya rohoni, sio mali zetu, hapo ndio tutakuwa na roho za kukengeuka. Tunakengeukana hapo, ambapo ukitingisika kidogo unaanguka kwa sababu huna misingi ya mali yako. Amina. Amina.
Amina.
Lazima uwe msingi wa mali bwana. Maana usipokuwa na misingi ya mali yako, waona watu wanajiita Illuminati hao. Hawana misingi ya mali yao. Illuminati ukiingia, my friend, siku ukifa ndio mali yako nayo imekufa. Ni kweli ni uongo? Kumaanisha wana misingi ya mali yao, mali yao hawakuipanda katika sadaka zao. Iko tu venye iko. Mna enjoy, siku ikienda naye ameenda.
Lakini unapokuwa na imani ya Kristo, hata ile kazi unayofanya, unapotolea sadaka, my friend, hata ukiondoka mtoto wako utamwona anafanya hiyo kazi. Amina. Itakuwa ni ya urithi kwa urithi, haitabadilika. Wataishi vizuri kama vile vya mwanzo, wataishi kwa imani, kwa sababu imani yenu imejengwa na misingi thabitishi isiyotingisika. Simubarikiwa wapendwa kwa hayo.